Kama ilivyokuwa pia kwa msimu uliopita.
No. Kauli mbiu zitakuwepo. Kauli mbiu zitakuwepo. Slogan za mechi zitaendelea kuwepo. Tulichokiondoa msimu huu ni mechi kuzipa majina ya wachezaji. Na tumeziondoa kwa sababu hatutaki kuwa na ubunifu unaojirudia rudia. Yaani wewe mwaka huu umefanya hivi, mwakani umefanya hivi, tena unafanya hivi, unaonekana umeishiwa ideas. Sisi hatujaishiwa idea. Tutaendelea kubuni vitu vingi vizuri na vyenye mashiko kwa klabu yetu. Kwa mfano, jana tu kushirikiana na idara yetu ya mashabiki na wanachama tumeanzisha tawi la kimtandao la vijana Young Z. Within 24 hours lile tawi sasa hivi lina wanachama. Unajua kuna wanachama, Fiki Kindoki yuko hapa. Kuna wanachama, yani tunaotangaza sasa hivi ni watu ambao tumeshawasajili. Lakini waliolipia, Sheikh, wanafika wangapi mpaka sasa hivi? Waliolipia. Yaani muelewe, maana kuna watu wameshafanya miamala. Alafu kuna watu miamala baada ya kufanya kuna process ya kwenda kusajiliwa kuwa mwanachama. Waliolipia wanafika 600. Tuliowasajili kwa sababu ni wengi na simu zinaingia nyingi, mpaka sasa hivi tumetangaza asubuhi ni 200 ambao hao ni rasmi. Hiyo ni kwa siku hii moja. Tumeunda tawi la vijana miaka 20 mpaka 35. Nisamee mzee Mpili, hapa haupo hapa. 20 mpaka 35 vijana hao. Na palikuwa pana maneno mengi kwamba vijana hawana hela, huo umri mliochagua hawana hela. Afu huo umri sio wa kutegemea kusupport club. Vijana wameprove kwamba ndani ya siku moja watu 600 wamelipa, wanataka kuwa ndani ya hilo tawi. Na hili tawi ndio litaweka historia kwenye uzinduzi. Yes ka. Unaweza kurudisha umri. Tunataka tukodi kisiwa. Yaani cha kwetu kama Yanga, yani inakuwa ni green and yellow siku hiyo. Alafu ile yachi ile ina kazi ya kutuzungu. Yaani nyie nisimalize uondo. Tunataka tuonyeshe sasa namna gani mnavyosikia hii timu viongozi waliamini vijana kwenye utendaji, muone kazi ikifanyika, sio muone kazi. Kwa hiyo hata hii Champions League kuhusu Yanga baada ya kustopisha majina ya wachezaji, mnakuja na ubunifu gani mwingine? Tulieni, mtakuja kufurahi kama mlivyofurahi na majina ya wachezaji. Kuna wachezaji ambao hawakupata mechi majina, kwa sababu kuna mchezaji mmoja, na huyu nimtaje tu, kuna mchezaji anaitwa Dickson Job. Yeye kila mechi alikuwa anataka, lakini press ikikaribia anajivunja. Yaani anaweza kutumia message, bwana hii ya kwangu hii. Alafu mechi ikikaribia, sasa mtafute Bacca hiyo. Mechi ya mwisho ilikuwa ya Mamelodi ile ya muda. Mpaka usiku ananipigia, bwana hii mechi naitaka hii. Kaambia sawa. Dokta alivyotoa taarifa kwamba Pacome Aucho Yao hawapo, Diki akaniambia, unajua hizi mechi zina pressure yake. Nikamwambia wewe nini, wewe unajivunja? Umesikia watu wamepungua unaanza kujivunja. Lakini mjue kwamba players walikuwa wako motivated kweli kweli. Na hata wao walikuwa wanatamani msimu huu pia tuendelee, lakini tumesema tumalize ubunifu mmoja ili tufungue mlango wa ubunifu mwingine, tuweze kuattract sponsors zaidi, tupate hela nyingi zaidi.